Umewahi kusikia mtu akisema WhatsApp yake imedukuliwa? Kwa sasa ni hali ya kawaida sana kusikia mtu akikwambia WhatsApp yake imedukuliwa. Lakini swali, WhatsApp inadukuliwa vipi? Kwenye video hii ya leo nakuja kukupa kitu ambacho kitakusaidia wewe ili ubaki salama, WhatsApp yako isidukuliwe. Na kwenye hili nitakuonesha njia au matobo ambayo wanapitia hawa mpaka kudukua WhatsApp yako, na kisha nitakufahamisha njia ya kuziba hayo matobo au hizo njia ili kubaki salama. Kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi. Wacha nikuambie ukweli jinsi gani hawa jamaa wanadukua WhatsApp yako. Njia kuu ni nne wanazotumia kudukua WhatsApp yako. Njia ya kwanza, kulaghai kwa OTP. Nikisema OTP, OTP kwa kirefu chake ni one time password. One time password ni ile message unaopokea wakati unaunganisha WhatsApp. Kiswahili cha kawaida, wakati unaunganisha WhatsApp, yani umesha download WhatsApp yako, unaunganisha kwa mara ya kwanza, kuna message inakuja. Ile message inakuwa na namba zinazokutaka wewe uingize ili WhatsApp yako ifanye kazi. Ile message ndio OTP. Sasa wanalaghai vipi? Wanachukua simu zao au vifaa vyao, wana download WhatsApp. Wakisha kudownload WhatsApp, wanaweka namba yako ya simu. Wakiweka namba yako ya simu, bila shaka WhatsApp itatuma message kwenye namba yako ya simu. Ikiingia message kwenye namba yako ya simu, wao hawana namna ya kuipata hiyo message isipokuwa ni kukupigia. Watakupigia, fulani kutoka WhatsApp, kuna message vipi hapo imeingia, naomba nitajie hizo namba. Ukimtajia namba, automatic WhatsApp yako inahama kutoka kwenye simu yako inaingia kwenye simu yake. Kwa hiyo unapopokea message ikikutaka utume OTP au message za WhatsApp, usitume, achana nazo. Ikiwa hukutuma, basi hawezi kudukua WhatsApp yako. Usitume OTP mtu akikupigia simu. Njia ya pili wanaotumia kuichukua WhatsApp yako ni kuchonga line au SIM swap. Kuchonga line, manake line yako wanaichonga. Hii inakuwa ni ngumu kwa wao kwa sababu wao wako nje na mitandao ya simu. Kwa hiyo wanawatumilia baadhi ya wafanyakazi wa mitandao ya simu ambao si waaminifu. Wale wale ndio ambao wanazichonga hizo line ikisha na kuwakabidhi hawa watu. Line yako inapochongwa halafu akakabidhiwa mtu, maana yake anapojaribu kuweka WhatsApp na message itaingia mule mule na line anayo. Kwa hiyo hana haja tena ya kukupigia simu kwamba nitumie hiyo OTP kwa sababu line yako anayo. Hii sasa kwa asilimia nyingi haipo kwenye mikono yako, kwa sababu iko kwenye mikono ya makampuni ya simu na huyo mtu ambaye ana nia mbaya. Cha kufanya wewe unapoona simu yako imepoteza mtandao ghafla, imepoteza network ghafla tu, basi tia shaka kwamba laini yako imeshachongwa au imeshasapiwa. Haraka sana wasiliana na mtoa huduma wako, wasiliana na mtandao wako wa simu, kwa sababu laini inapochongwa tu, ile laini ya kwako inapoteza network moja kwa moja. Unapoona tu kwamba simu yako au laini yako imepoteza network kwa haraka, fanya haraka sana, azima simu ya mtu, wasiliana na mtandao wako wa simu kuwaeleza hiyo kesi. Njia nyingine ya tatu ni malicious app, maanake ni program zisizo salama. Hizi program zinaweza kuwa ni linki au inaweza kuwa ni application. Inaweza kuwa ni linki kivipi? Unaweza kutumiwa linki ukaambiwa bonyeza linki, na ile linki inaweza kuhusishwa na mambo ya fedha, ukaambiwa kama unataka mamilioni ya pesa sijui kutoka benki gani, bonyeza linki hii. Kama unataka GB za bure kitu gani, bonyeza linki hii. Kama unataka sijui nyumba ufalme kitu gani, bonyeza linki hii. Unapobonyeza linki ile moja kwa moja simu yako inaingia kwenye hizo program ambazo zinaweza kuspy simu yako, zikaichunguza simu yako na kusoma baadhi ya taarifa za akaunti zako ikiwa Facebook na WhatsApp. Lakini kwenye hili hili kwenye application nilikwambia kwamba kuna link in application. Tuna tabia sisi, kuna baadhi ya application tunatumiana kama APK. Unamtumia mtu APK, anafungua, ana download. Hizi ni program ambazo hazipo kwenye Play Store au App Store.
Kuna baadhi ya program unaitafuta kwenye App Store huipati, kwenye Play Store huipati, ukaenda kwenye Google ukitafuta unaipata. Swali la kujiuliza, kwa nini hizi program zisipatikane Play Store na App Store? Mtengenezaji wa program, kwanza ukumbuke application zote zinatengenezwa na watu au mataasisi. Hata wewe unaweza kutengeneza application yako na ukaipeleka Play Store. Issue ni kuilipia tu. Sasa hawa wanaotengeneza program ambazo zina nia mbaya hawawezi kuzipeleka Play Store kwa sababu Play Store kuna sheria kali ambazo kabla ya kupachika programu yako inapitiwa ili kuhakikishwa kwamba ni salama. Kwa hiyo wanachofanya, wanaichukua hiyo program wanaiweka sehemu nyingine kwenye Google au kwenye website zao. Huko hakuna usalama. Kwa hiyo usidownload program ambayo haipo kwenye Play Store au haipo kwenye App Store. Na muda mwingine inawezekana program iko kwenye Play Store, lakini sasa kuna baadhi ya vitu ni vya hatari. Je, iangalie zile access. Ukisha kudownload inakuruhusu, ruhusu mic, ruhusu kitu gani, ruhusu kitu gani. Lakini in short, program ambayo haipo kwenye Play Store au App Store, hiyo program ni hatari sana. Njia ya nne ni WhatsApp Web. WhatsApp Web ni huduma ambayo wewe una simu yako unaweza kutumia WhatsApp kwenye kompyuta. Inachokutaka WhatsApp ni kulinki ile kompyuta yako na simu yako. Maanake nini? Hapa mtu akichukua simu yako akascan kwenye WhatsApp Web kwa sekunde tu, hapo anaweza kupata taarifa zako zote. Kwa hiyo kuwa makini na WhatsApp Web, kuwa makini na kutumia WhatsApp kwenye kompyuta. Unapotumia WhatsApp kwenye kompyuta, ukimaliza tu log out ikiwa unashaka na kompyuta yako, lakini ukiacha kuna hatari kubwa sana. Njia hizo nne ndo njia ambazo wanatumia matapeli au watu ambao si wazuri kudukua WhatsApp yako. Hii ni Alzenjbary Technology. Kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe, na kama una swali njoo sehemu ya comment.